KASI Media. Wow.
Taarifa za kiungo wa klabu ya Yanga Mzanzibari Fei Toto kujiunga na klabu ya Azam zimeanza kuenea tangu siku ya jana. Kumbukwe tu mkataba wa Fei Toto pamoja na klabu ya Yanga unatamatika mwaka 2024. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa hivi takriban bado mwaka mzima na sehemu hivi ili kuweza kukamilika ama kufikia mwisho baina yake yeye na ajili wake wa sasa ambao ni klabu ya Yanga. Taarifa za kuvunjwa kwa mkataba kati ya Feisal pamoja na Yanga zimeanza kuenea katika mitandao mingi ya kijamii na baadhi ya wachambuzi na vyombo ambavyo vinaripoti habari za kimichezo hapa nchini Tanzania zimeripoti taarifa hizi kwamba nyota huyo wa klabu ya Yanga tayari amefanikiwa kuvunja mkataba kuelekea katika klabu ya Azam. Inadaiwa klabu ya Azam tayari imemtengea kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania kama dau la usajili, na wamemwahidi kwamba watamtengea kiasi cha shilingi milioni 16 kama dau la mshahara wake ambao watakuwa akiupokea ndani ya klabu ya Azam. Na baadhi ya marupurupu wengine wakisema kwamba tayari uongozi wa Azam pia umemwahidi kumjengea nyumba pamoja na kumpa gari. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tetesi tu. Miongoni mwa waandishi maarufu ama waandishi ambao wanaaminika zaidi ni pamoja na Shaffih Dauda. Yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter ametweet na kuandika kwamba Fei Toto amejiunga na Azam FC akiwa ni mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha sign fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu. Hapo jana Fei Toto alidiposti mzigo wote kwenye akaunti ya Yanga, ameandika Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Twitter. Waandishi ni wengi ambao wameripoti taarifa hizi hapa. Kwa wewe una maoni gani katika hili hapa kwamba kuna wengine wanadai Fei Toto tayari yuko Zanzibar kwao na hapokei simu? Taarifa ni nyingi sana. Kwa upande wako unazungumzaje taarifa hizi hapa? Hebu toa maoni yako katika sehemu ya comment kupitia hapa KASI Media. Jina langu ni Viga 96. I'm out.